Kamishna wa ukanda wa magharibi ya Kenya Irungu Macharia amewataka wanasiasa na watu wenye hila mbaya kukoma kueneza porojo kwamba kiwanda cha karatasi cha Panpaper hakifanyi kazi. Akizungumza baada ya kuzuru kiwanda hicho kutathmini hali halisi, Macharia alisema ameridhishwa na utendakazi wa kampuni hiyo. Aidha, amewataka wakazi wa eneo hilo la Webuye kuzingatia upanzi wa miti kwa wingi na kisha kuuzia kiwanda hicho ikikomaa. Panpaper imeajiri wafanyikazi zaidi ya 450.
Lazima tu raia angeongeza maarifa tu, sababu umechukua kiwanda, miti imefungwa, rangi, lazima angetafuta njia badala ya kuweza kupata raw material ya kiwanda chake. Na ndio sababu akaanza kununua waste paper ambazo zinakuja. Lakini kwa wakati huu serikali imefungua misitu tena. So kulingana vile tumeelezwa ni kwamba kama kiwanda, kama mwekezaji anajiandaa alete kuja afufue ile pulping plant hapa, walikuwa wanatumia kutumia miti, waanze kutumia miti upya, na ndio tumeambiwa akianza kutumia miti sasa ndio utaona truck loads za miti zinaingia.
We should discourage politicization of a very serious investment like the one that we have now. Truth be told, the few politicians who are using this as a political weapon is not that they're ignorant. They know very well that it is working. Because what Rai Paper is doing is to manage the environment by using and recycling the waste paper. That's a big benefit to the environment. And by so doing again, taking care of afforestation program. So ours is going to be very structured. We are going to engage with the requisite stakeholders like Kenya Forestry Services. We are going to engage with schools so that we don't also deplete the little resources that we have insofar as trees are concerned.